Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wa TV yetu SJM TV, karibuni tuungane katika kipindi chetu cha sala. Tuungane kuombea adui zetu. Ni wazi tunafahamu kwamba maisha yetu daima tunazungukwa na maadui mbalimbali. Adui ni mtu hatari ambaye anaweza akatudhuru maisha yetu, ambaye anaweza kaangamiza maisha yetu. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kumshinda adui ni kumwombea, ili Mwenyezi Mungu aweze kubadilisha mawazo yake, aweze kubadilisha mwenendo wake, ili wasiweze kutudhuru na sisi tuweze kuishi kwa amani katika maisha haya. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, katika wakati huu tunajitahidi kuondoa chuki mioyoni mwetu. Tunakuja mbele zako tukitafuta amani na upendo hata kwa wale ambao wako kinyume chetu. Tunakuomba wasamehe adui zetu, wape uwezo na huruma ya kuelewa sababu ya matendo yao. Wasaidie wawe na mioyo, utusaidie tuwe na mioyo ya uvumilivu na kuacha maumivu ya zamani. Mfalme wa amani, tunaomba uwasamehe makosa yao maadui zetu. Utufundishe kuweza kuishi kwa upendo, kwa sababu tunajua kuwa bila shaka ni wewe pekee unayeweza kuleta mabadiliko katika mioyo yetu. Tunapenda kujiweka mbali na hasira na chuki, tukikutumikia kwa njia ya upendo na ushirikiano. Tafadhali tuwezeshe kufikia hili na utupe moyo wa kusamehe kila wakati pale tunapokosewa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu abariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.